Sukuma mbunge wa Geita. Ninasikitika sana na kumpa pole Mheshimiwa Rais kwa haya yanayoendelea na maneno tunayoona mitandaoni. Inavyoonekana ni kama kwamba imekamatwa ndege ya Mheshimiwa Magufuli. Ndege iliyokamatwa ni mali ya Watanzania. Watanzania tuzungumze lugha moja kutetea mali yetu. Ndege iliyokamatwa sio ya John Pombe Joseph Magufuli, Mheshimiwa Rais, ni ndege ya Watanzania iliyonunuliwa kwa kodi zetu. Na hii ni mikakati ya mashirika mengine ya ndege ambayo yanatuona sasa sisi tunakuwa katika ushindani, wameamua kutumia hizi tekniki. Kwa nini washike ndege? Tanzania tuna mali nyingi, tuna majengo ya ubalozi, kwa nini hayashikwi mpaka uvizie tu kushika ndege? Lakini nchi yoyote inayoendelea hivyo ndio vikwazo inavyovipitia. Ili tuandike historia, tunahitaji kumpa moyo Mheshimiwa Rais apambane, na sisi tuko nyuma yake. Tunahakikisha ndege yetu, ahakikishe ndege yetu inarudi. Watanzania kila mtu atalia kwa uwezo wake, mwenye kuandamana, mwenye kuzungumza, mwenye kauli yoyote, alimradi tuonekane tunalia kama taifa kwa haya yanayoendelea katika mataifa yaliyoendelea. Mambo haya yamefanywa na yametokea wakati wa baba wa taifa Mwalimu Nyerere na Mheshimiwa Magufuli ni awamu ya tano, ni awamu nne zimepita. Haya mambo yalikuwa yanapelekwa hivyo yalivyokuwa yanaenda. Kwa serikali ya awamu ya tano, naamini uwezo wa kulipa upo. Kama anadai basi wakutane tu na serikali. Hatuoni maana yoyote ya kwenda kuanza kushika vitu vya Watanzania, na wakati bado najiita wewe ni mmiliki wa ardhi halali, bado nahitaji kuwa na mahusiano mazuri ya raia. Tunaweza tukakubali haya, ulipo hela hapa tukutaki Tanzania. Wenye ardhi ni sisi na tunaoishi nao mazingira yote ni sisi wa Tanzania. Kwa mimi naamini jopo lililoenda kule likutane na wewe mfanyabiashara, mkulima, wakubaliane wamalize haya mambo nje ya kuizalilisha nchi. Hili ni tatizo la nchi, sisi kama Tanzania hatutakubali. Otherwise sasa sijui kitakachotokeza ni nini, kwa sababu yeye ni mkulima wa Tanzania, anamiliki mali Tanzania, alafu anagombana na taifa zima. Haiwezekani. Tuombe tu diplomasia itumike, wenzetu wanaohusika na mambo ya diplomasia walimalize hili swala la diplomasia kabla Watanzania hatujafikia hatua hiyo ambayo inaanza kuonekana huko kwenye maandamano na vitu vingine. Kwa hiyo wanapojitokeza genge la wahuni wachache nchini mwetu kuweza kusapoti vitu vya kipumbavu, lazima sisi kama taifa tuweze kusimama kumsaidia Mheshimiwa Rais. Tunaelewa yako mambo mengi na tunaamini wako watu wengi walio nyuma ya mchezo huo. Yako mashirika ya ndege ambayo sasa yanaona ya Tanzania inakuja kwa kasi, lakini pia wapo viongozi maarufu ambao wanajua siri nyingi za hii nchi, wakula viapo wameamua kukengeuka na kutoa siri za nchi. Kwa mimi niwaombe Watanzania wenzangu, swala hili ni swala la taifa zima. Tuondoe kabisa dhana potofu na maneno ya kipumbavu yanayotembea kwamba Mheshimiwa Magufuli amekamatiwa ndege. Kama ile ndege imeandikwa Shirika la Ndege Tanzania, ni ndege ya Watanzania. Hata akifa leo Magufuli, bado ndege ile ni mali ya Watanzania. Haijakamatwa ndege iliyoandikwa John Pombe Joseph Magufuli. Kwa hiyo Watanzania tulione tatizo hili kama ni janga la kitaifa, na niwapongeze, nimeona watu wa Dar es Salaam wamefanya maandamano, nimemwona Msiba na wengine. Lazima tuzungumze kama taifa, na hawa watu walioamua kujitoa fahamu kuharibu maendeleo ya nchi yetu na mipango yetu, ni lazima kama taifa tuwaone kama watu, kama ukoma vile, tupambane nao kwa njia yoyote ile. Hii ni ndege ya Watanzania, tutalia kama Watanzania. Hii ni mali yetu, tumenunua kwa kodi yetu wenyewe, hatuna mkopo. Lazima tuzungumze kama taifa kulilia ndege yetu irudi, na wanasheria wetu wanaendelea kupambana. Tunaombea Mungu sana waweze kurudi na majibu mazuri, shirika letu liweze kustable, na tutaendelea kuwaombea zaidi. Nchi hii inaongozwa kwa sheria na ina watu wako kwa ajili ya kazi hiyo. Kubaini wote ambao wanalirudisha nyuma taifa letu, wanalipwa mishahara kwa kazi hiyo. Mimi kama Msukuma, kwa maadili yangu niliyofundishwa, siwezi kuanza kumtaja mtu, ila itakapobidi tuwataje, iko sehemu ambayo mimi nitasimama kutaja, nitakuwa na kinga. Ukinihoji huku jimboni nisije nikazua hata fulani, lakini kama wataendelea na huu mchezo, tuko kwenye kamati na tunaenda bunge kuanzia tarehe 4, tutaruka tu vizuri na Watanzania watasikia, tutalisema kama bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.